Nikukaribishe, yes, kionekana vilima kwa mbali kule na majengo yale ambayo yako pembezoni mwa uwanja huu wa Kirumba, na ni kombe la Azam Sports Federation Cup kwa msimu wa 23-24. Naam, lakini timu zote mbili zikionekana zinaingizwa na kamisa wa mchezo wa leo hii Shija, Simon Shija walouanza, kwa sababu na wenyewe ni timu ya Premier League, wanaanzia raundi ya pili, waliotandika Monduli Coffee Tabora United ambao walikuwa wao ni mchezo wao wa kwanza kwenye michuano ya msimu huu, walicheza na Monduli Coffee. Mwana Nobo pale Milandu wakijiweka sawasawa na kikosi cha Singida, ikionekana Beno ameanza golini kule tu juu ni Enoch Ata, Tom Ulimwengu, kama mambo ataendea vyema captain. Kwa upande Singida ni Beno Kakolanya. Kikosi kwa upande wa Tabora United, John Nobo ameanza langoni pale, lakini juu kule Eric Okutu pamoja na Daniel Lukandamila. Kutoka Kigoma, Shomari Lawi, filimbi yake imesikika ikiashiria kwamba tunazianza dakika 45 za kipindi cha kwanza. Singida Fountain Gate wakicheza na Tabora United. CCM Kirumba jijini Mwanza ndo mchezo unapofanyika, ikiwa ni mchezo wa tatu mara baada ya miwili juzi na jana. Wanakwenda kupiga free kick Singida Fountain Gate. Imeanza haraka haraka, imewekwa kwenye njia ndani kule sasa, tumbukiza chini, nafasi ile na kaa uzuri, anaondosha ile hatari Andy Bikoko. Ilikuwa penetration ya maana sana ile imeingizwa ndani huku. Alikuwa anaizengea zengea iweze kumfikia Tom Ulimwengu. Kwa marejeo ya picha inavyoonekana ni mkono kwa mkono, hakukuwa mkono kwa uso. Kadi ya njano ikienda kwa Thomas Ulimwengu. Mchezo uzuri katikati pale Idi Khalid. Mko kwenye njia kule kwa Habibu Haji Kiombo. Kiombo anajitangulizia mwenyewe ndefu ile, Kiombo anaitumbukiza ndani kule, kwenda nje. Goal kick. Piga kubwa sana ile, alishinda kuiwahi Tom Ulimwengu. Haikuwa cross ya sana, nadhani alitaka kujaribu kupiga ile far post, lakini target yake ilikuwa sawa sawa. Haya, kisha chini kwa Mbegu. Mbegu anatumbukiza kubwa ndani kule, nafasi ile ndani ya boksi. Namna gani? Ilikuwa nzuri sana ile kwa Enoch Ata J. Ilikuwa ni 50 kwa 50, ni yeye tu ameshindwa kufunga mwenyewe, lakini alikuwa sahihi kabisa mwamuzi msaidizi nambari 1 wa mchezo wa leo Arnold Bugado kutoka Pwani. Daniel Lukandamila inaenda kwa sasa, inatumbukizwa tani huku. Mwamuzi anasemaje? Foul. Andy Bikoko anasema mimi sijamgusa kabisa. Iweka kwenye njia ile. Thomas Ulimwengu anaonekana kuna shughuli kati yake na Andy Bikoko. Ondosha haraka haraka kwenye lango lake. 0-0 mpaka sasa. Yuko chini Kevin Pemba. Alionekana mkono wa Tom kwenye kinywa kile, na si kwamba anapenda, ni dhahiri kama mwamuzi ameshaandika, sidhani kama atairudisha. Mambo yamwendee vizuri. Mchezo uliopita wa ligi kuu alionyesha kadi nyekundu, kamati ikaondoa. Daniel Lukandamila alipata nafasi ile ya kupiga, lakini kuna target sawa sawa. Lakini dakika zimemalizika za kipindi cha kwanza, 45 zile za kucheza. Hakukuwa na mbabe yoyote, hakuna ambaye ameona nyavu. Matukio kadhaa tu yakitawala zaidi. Dakika 45 za kipindi cha pili, na kwa filimbi hiyo ndo nakwenda kuangalia nani ambaye atakwenda kwenye hatua ya robo finali, ikiwa ni timu ya tatu mara baada ya Namungo pamoja na Geita. Tumbukiza ndani kule kwenye lango la Singida, bado inazagazagaa, ametuliza Najim Mussa na kunjuka shuti lile, shuti linakwenda moja kwa moja kwa vuni na Tabora United wanatangulia. Dakika tatu tu za mwanzoni waliokoa ile, lakini Najim Mussa akakutana nayo akakunjuka shuti la moja kwa moja ambalo Beno David Kakolanya kuliona mahali mpira umepita, chuma kikienda nyavuni, uliokolewa mpira ule kakutana na Najim Mussa akakunjuka gula kulia, shuti likienda moja kwa moja nyavuni, ruka Beno lakini hakuweza kukuta.
Mpira ukienda kucheza kwenye nyavu kule. Najim Mussa anawatanguliza hapa Tabora United. Mbegu imemkatalia ile. Watu wanachomoka kwa kasi kubwa sasa. Ingia nao Mbombo. Jackson Mbombo anaweka kwenye njia. Nafasi nyingine tena kwa Tabora ile. Namna gani? Nafasi ilikuwa nzuri sana ile kwa Patrick Lembo. Alikuwa pasi ya maana kweli kweli. Kasi imeongezeka. Jackson Mbombo aliweka kwenye njia nzuri sana ile kwa Patrick Lembo. Bila shaka sasa watazungumza Kikongo elewane nini kimewakuta. Bado shughuli inaendelea, shuti lingine lapigwa kubwa kule kwenda nje. Tumbukiza ndani kule na Kibinge. Anaotoa nje kwa dada ni kona. Kona anakwenda kupiga Tabora United. Ondosha Saidi Mbati, maridadi sana ile. Mbati anaitupa kwenye njia pembeni sasa huku amewahi ndio. Imeitwa ndani huku na Kibinge. Bado Patrick Lembo! Patrick Lembo kama anataka kutoa pasi hivi. Wote wakijua atapiga cross, yeye kaipiga moja kwa moja kwenye nyavu. Tabora United wakiandika goli la pili. Goli maridadi kabisa lile. Anaambiwa hebu leta tufute kiatu hichi, pengine labda kuna goli lingine tena. Patrick Lembo aliwekewa pasi maridadi ile akaituliza. Kama anataka kutoa pasi akaipiga moja kwa moja. Beno Kakolanya kuiona ile. Tuliza pale katikati. Lau Makame alijitahidi kwenda kukaba lakini hakuweza kufika. Mbate arudisha nyuma kabisa kwa goalkeeper John Nobo, naye anapunguza mmoja. Confidence imeongezeka kwa wachezaji wengi sasa wa Tabora. Aliamua kupunguza idadi ya watu John Nobo. Uendelee kubaki baki. James Njuu uwanjani hapa naye anafuatilia mechi. Jerome la mbele. Sasa Najim Mussa. Najim anaitupa kwenye njia ndani kule, nafasi nyingine tena kwa Tabora ile, golikipa ametoka, goli la tatu. Goli la tatu anafunga yule aliyofunga goli la pili Patrick Lembo. Patrick Lembo anaandika goli lingine. Dakika ya 90. Tabora United wanaendelea kung'ara hapa CCM Kirumba. Na kwa dakika hizi ni dhahiri unaona kabisa Tabora United wakienda robo finali. Tamkuta mfungaji Patrick Lembo. Akaiweka kushoto mwa golikipa Beno Kakolanya. Mpira ukaenda kwenye nyavu na kuiandikia Tabora United goli la tatu. Tazama Najim Mussa, mtu hatari sana. Naam. Dakika 90 zimemalizika uwanja wa CCM Kirumba. Dakika 90 ambazo zinawapeleka Tabora United kwenye hatua ya robo finali wakiungana na Namungo pamoja na Geita Gold, na wao wanaingia timu moja kutoka mkoa wa Lindi, Singida Fountain Gate 0, Tabora United magoli 3.